Kwa majina naitwa Sadok, mimi ni footballer. Huduma yangu hapa kanisani nipo kwenye media team.
Kwa majina naitwa Bariki Abeli, mimi ni basketballer, ni huduma yangu kanisani nipo kwenye media team.
Kwa majina naitwa Ivan, mimi ni engineer. Humu kanisani mimi nafanya huduma ya uchungaji msaidizi.
Naitwa Doreen, mimi ni mwanasheria. Huduma yangu hapa kanisani ni mwalimu wa watoto.
Kwa majina naitwa Rachel, mimi ni mwanasheria na huduma yangu hapa kanisani ni Asha.
Kwa majina naitwa Krista, mimi ni kocha. Hapa kanisani huduma yangu ni praise team.
Kwa majina naitwa Irene, mimi ni makeup artist lakini huduma yangu kanisani ni praise team.
Kwa majina naitwa Maureen, mimi ni mwalimu, huduma yangu ya kanisani ni mzee wa kanisa.
Kwa majina naitwa Pastora, mimi ni mwalimu, huduma yangu hapa kanisani ni mzee wa kanisa.
Kwa majina naitwa Aika, mimi ni mpishi, huduma yangu hapa kanisani ni kuwapikia wachungaji na wana praise.
Jina langu ni Adasa, mimi ni mpishi, huduma yangu hapa kanisani kuwapikia wachungaji, watoto, walimu na walimu.
Kwa majina naitwa Faith, mimi ni designer, huduma yangu hapa kanisani ni mwalimu wa watoto.
Kwa majina naitwa Jacqueline, mimi ni designer, huduma yangu hapa kanisani ni mwalimu wa watoto.
Kwa majina naitwa Fadhila, mimi ni famasia lakini huduma yangu ya kanisani ni ushers.
Kwa majina naitwa Asteria, mimi ni daktari lakini huduma yangu hapa kanisani ni mhubiri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Onesho hili linatukumbusha kuwa pamoja na taaluma zetu bado tunaweza kumtumikia Mungu kanisani.